Sasa Walter, aha, tunaanza na video hii hapa ya kwanza. Leo mambo hayatakuwa tense sana, ni mambo ya haraka haraka tu. Sha sha. Sawa. Technician, tupigie hiyo video ya kwanza tuone watu wanayo ya kweli au ndo wazinguaji ni nini?
Ah, kusini oh, Uswazi girl, ndo tulipokutania na uzuri wako ndio maana moyo ukakwamia na mdomo mzito, yeah, nikashindwa kukwambia, ila mi mwenzako I'm running on your hair because your smile, your hug, your smell drive me crazy. Your smile, your hug, your smell drive me crazy. No, my lover, you killing me now. No, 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 my lover, you killing me now, baby. No, my lover, you killing me now, baby. Yeah. You are my lover, you killing me now, baby. I say you, you say you, I'm in love with you, you, baby, you, I know you, baby, you looking for you.
Oya we, huyo hapo anaitwa Kile Kusin, ni mshiriki kutokea Iringa. Hili ni zao la kule kwetu kule. Aha, Walter. Ehe, sasa ila kusikutishe hali wale vile vitu vyetu. Tuambie sasa kwenye upande wa kuimba umeonaje mpaka hapo alipofika?
Kile yuko vizuri. Kile kitu kimoja ambacho anakipenda kwa Kile, ana hiyo looking fulani ya kisanii sana.
Yes.
Yeah, so hiyo ana appearance nzuri sana na unamuona. Mimi ambacho nakifurahia kwake ni vile anavyo enjoy anachokifanya. Unamuona, ukimtazama unamuona kabisa huyu mtu anachokifanya anakifurahia. Yani ana enjoy.
Anajisikiliza kwanza yeye.
Yes, unamuona ana enjoy, anafurahi, ana smile, yani popote ambapo panamfanya yeye, kuna namna unamuona kabisa hata wewe unayemtazama una feel kitu fulani. Kwa hiyo ana hiyo face expression ambayo anakuwa anaifanya, yani unajua unamfeel. So sauti yuko vizuri, matamshi namuona yuko poa. Yeah, vingine tu tutaona baadaye.
To be reserved baadaye.
Yeah.
Sawa. Yeah, tunaendelea mtazamaji wa nPoint. Bado nikukumbushe tu kwamba leo ni ile siku ambayo tunataja washindi watatu ambao moja kwa moja tunawapeleka kwenye fainali ya The Rising Star, na nikwambie tu kwamba mshindi ya kwenye hiyo fainali ataondoka na kitita cha shilingi milioni 1, lakini pia atapewa chance ya kwenda kurekodi audio pamoja na video kutoka Bongo Records. Tukiongelea Bongo Records tunamwongelea P Funk Majani, more than 18 years in the game na bado yuko pale pale, yani Big Brothers wako na respect kwake. Kwa hiyo wewe msanii mdogo huyu ambaye unapata ile shavu la kwenda kuwa naye pale, unakula naye pamoja. Oya, mambo yasiyo mengi sana. Technician, tuletee huyo mshiriki anayefuata tuone kwamba judgment zake zinakuwa vipi.
Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha, yani hakutaki tena? Unampigia nini akiona namba yako tu anakataa? Huyo sio wako tena, wala usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi uko status, kwenye moyo wake una nafasi ize, wala usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijikasi, kwenye moyo wake una nafasi ize, usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe. No, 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 unaenda mishe
Hapa Dar es Salaam yeye anakaa Gongo la Mboto kule, Gongo la Mboto Kitunda.
Oh, okay.
Yes, so ngoja tusikie judgment kutoka kwako.
Stream yuko poa, anatiaga tiaga tu huruma lakini
Sema huyu mwangalia nikupe uhuru kidogo. Unajua tulipata chance ya kuwaleta washiriki studio ambao
Okay, oh, I wish ingekuwepo ningeona.
Ni hatari. Kuna kama nikimleta huyo jamaa anaweza akakupindua hata wewe. Anyway, you guys, haya ni mawazo yangu basically. Sija kasema mbona umeshamchagua mshindi.
Anaweza kanipindua kwenye nini?
Umesikia vocal hizo?
Kwa Stream sio?
Yeah.
Stream he's good. Tangu siku ya kwanza nakwambia Stream yuko vizuri sana.
Ila anatia huruma sana.
Ukimwangalia hapo kutokana na anavyojishuti, unaona kabisa ni mtu mmoja ambaye anastahili huruma ya Bwana.
Ila ni mpya hii.
Yeah, yuko poa sana na matamshi yake anatamka vizuri, ana stick kwenye melody, alafu then anajua hiyo kupanda shuka, kuna namna ukiwa umetulia hivi ukiwa unamsikia una feel kitu kinakuingia ndani.
You are feeling, yes.
Yeah, so anaenda vizuri na hizo beats. In short yuko poa, sauti yake iko vizuri pia tone, ujue cha msingi kwenye muziki pia ni tone. Tone anayotumia ina matter sana. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anaimba vizuri lakini kila ukimsikia haufeel. Yaani unaona, "Ah, jamaa anaimba vizuri lakini kuna kitu gani na miss kama uelewi tone." So ile sauti unayoitoa Yes.
Tunatafuta utamu wa sauti.
Utamu wa sauti una matter sana. Unaweza ukawa unaimba kawaida mno lakini kama tone yako sio nzuri unakuta watu wanakusikiliza kama tu feel chochote ndugu yangu. So hivyo.
Mbaya. So tunamalizia huyu mtu wa mwisho, tumsikize ni nani na ana kipi cha kutupa.
Yeah. Yeah, listen, yeah. I smoke weed, get tight, nigga. Spit rounds with my boy, just pull the trigger. Like on a face, yeah, I don't care. Is a building, silly boy, say yeah, yeah. Nikipita pote makelele, yeah, wivu tele, hata kama na shange dele. Yeah, macho mbele, mate mbele, wanatema mina kaza daily na misele, tunapiga kila mwendo tu, songa mbele, songa mbele, naini nishapita, nipo uno, nipo humo, na miguno inakuja nikichana michuno hii kabaki vile gudu inavyofanya utazani kismati kila siku naiona kwangu ni Krismasi, hata kama una chanya sio shit hasi vile gudu inapambana utazani sifi basi sifi nafsi sifi wapi beat.
Yo, anaitwa Boy Sila, huyu mshikaji ambaye alipotea lakini tumempata. Ah, God is good.
Mlimpata?
Tumempata bwana.
Kwa saizi yuko vizuri.
Alafu sasa mwamba ukija ukimwona hivi, haendani kabisa na kupotea. Yaani mwamba kanyooka hivi kama rula.
Aya, ndugu yangu. Tumishi fulani.
Achana na utumishi lakini mwamba kanyooka hivi. Anasema ni wewe kweli?
Ehe.
Unajua kuna nilikuwa na expect mtu fulani hivi labda mitandao hayupo sana sana na nini. Lakini unakuja kumwona mwamba mbona kachangamka sana, imekuwaje?
Mbona amechangamka? Yes.
Anyway, Boy Sila huyo hapo tayari tumemsikia na nadhani ni rapper wa pili ambaye leo.
Huyu ni rapper wa pili, yes.
Yes.
Leo hatari leo.
Leo kuna hatari.
Boy Sila leo sijamsikia sana. I don't know clip yake ameshoot akiwa mazingira yapi. Unaona miziki inakuwa mikubwa zaidi kuliko muziki wake, muziki umekuwa mkubwa zaidi kuliko anavyo rap. So simsikii sometimes maneno ambayo anakuwa anayaongea. Na pia sijui hii nyimbo amekuwa ameandika ama ame freestyle. Lakini kama ame freestyle jamaa yuko vizuri sana kwa sababu unamwona maneno yanakuja, kuna muda beat ina nini ana shake nayo, na unaona anaenda nayo, unaona anafanya hiki. So sijajua huu wimbo ameandika au ame freestyle, lakini kama ana freestyle yuko vizuri zaidi kwa sababu unamuona huyu jamaa tangu siku ya kwanza nilikwambia yuko vizuri kwenye kurap. Unamuona ana rap vizuri, alafu beat zake unaziona beat zake ni za kisasa hivi, kwa hiyo unaweza ukamgundua kama ni kimeo au yuko vizuri.
Kuna sasa Alikuja hapa studio afa akatutembezea vitu zake kama mbili. Kila mtu hapa alikuwa na rap. Yaani wale nyuma ya kamera nao na wote walipita na rap.
Yeah, so ni huyo sijafanikiwa kumuona lakini unaona kabisa ukikutana naye ukiwa unamsikiliza unaweza ukawa ukatamani kumsikiliza muda mwingi.
Ukaenjoy zaidi, yeah.
Yes, ndio hicho kitu lakini yuko vizuri sana.
I kind agree with you.
Yeah.